Tuendelee kuombeana, tuwe na afya njema, tuendelee kutekeleza majukumu yetu ya kila siku na tufanye kazi kwa bidii. Tusitegemee kukaa bila kufanya kazi. Tufanye kazi, ndugu zangu Waislamu, ili tupate kipato kilicho cha halali. Tusiwe sehemu ya watu ambao wanaokwapua fedha za umma, tusiwe sehemu ya watu ambao wanakwapua fedha kwa wananchi wenzetu wengine. Na tufanye kazi tupate pesa iliyo halali kabisa pasipo kutumia ujanja ujanja wa aina yoyote. Ndugu zangu Waislamu, mkoa wetu unaendelea na miradi mbalimbali ikiwemo ya barabara. Bado tunaendelea kupambana kuhakikisha kwamba barabara yetu kuu hiyo ya Tanzam inatengenezwa njia nne na taa za barabarani ili tuweze kuendelea kufanya biashara zetu vizuri. Na mpango wa kuwapanga machinga unaendelea kama kawaida. Tutatoa utaratibu na tumeendelea kuwapanga maeneo mbalimbali ambayo yamewepo. La fedha alizozileta Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa mkoa wa Mbeya peke yake, kwa mkoa wa Mbeya peke yake tumeletewa bilioni 15 na milioni 930. Hizo pesa zote kwa ajili ya miradi ya maendeleo iliyoko kwenye mkoa wetu wa Mbeya ambayo inaenda kutekelezwa. Bilioni 9 na milioni 200 karibu na 20 inakwenda kujenga madarasa kwa ajili ya watoto wetu wa dini zote watakaosoma, dini ya Kiislamu na dini ya Kikristo na wasiokuwa na dini. Madarasa hayo yanakwenda kutumika. Lakini pia pesa zingine za ujenzi wa majengo ya ICU kwenye hospitali mbalimbali katika mkoa wetu wa Mbeya. Sasa ndugu zangu Waislamu, niombe tu tuendelee kuonyesha ushirikiano wakati miradi hii inatekelezwa kwenye maeneo yetu. Tukiambiwa kujitolea hata jiwe moja, basi ujitoe ukajitolee. Kama tunavyojitolea hapa msikitini, basi huko kwenye miradi ya maendeleo pia tujitolee kwa wingi sana. Na hapa Mbeya jiji tu tumeletewa bilioni 1 na milioni takriban 700. Ni hela nyingi sana. Kwa hiyo mstahiki meya ana kazi kubwa ya kusimamia fedha hizi ili vijana wetu waweze kupata elimu safi na elimu bora zaidi na huduma bora ya afya.
Yale yote ambayo mama anayofanya, kama mnavyojua mama anaupiga mwingi, si ndio mnavyosema siku hizi? Maana kweli anaupiga mwingi. Mbeya peke yake tumepata hizo hela ambazo kasema karibu bilioni 15 na ushee. Hizo hela ziko nje ya budget. Yaani hizo hela mama akaleta nje ya budget za halmashauri. Kwa mfano sisi Mbeya tumepokea tayari bilioni 1 na milioni 860, 840 nje ya budget ya halmashauri tulikuwa tumepanga. Ni kwa ajili ya madarasa 87 katika jiji la Mbeya, madarasa ya sekondari 87. Kwa hiyo tuendelee kukazana kuoa wake kama vile mkuu wetu wa mkoa akatuonyesha njia na wawili, Ustadh Ibrahim na wawili. Kwa kile kijana anayeweza aongeze madarasa ya kusoma yapo yanatosha. Kwa madarasa nataka vijana wa kusoma, kwa hiyo tujitahidi tuongeze ili inshallah Mwenyezi Mungu aweze kutuongoza. Lakini vile tuendelee sana kumwombea rais wetu, anafanya kazi kubwa, amekuwa ni mama mwadilifu, mama mlezi, mama kiongozi, mama ambaye anajua wajibu wake, mama ambaye hapendi dhulma, mama ambaye anasimamia uadilifu kila siku. Mazungumzo yake kutaka uadilifu na hapendi dhulma. Na hizi hela amezileta ndugu zangu, ni hela za moto kweli kweli, sio za kuchezea. Hapo hata shilingi moja ukitoa msoromera hutaelewana naye. Hey. Maanake hapa kwa hiyo lazima tufanye kwa leo nyinyi katika maeneo yenu muwe vile walinzi wa kuona kwamba zile hela zinatumika vizuri. Tukifanya kazi vizuri sisi, mama akifanya kazi vizuri, tunajengea heshima na sifa kubwa katika nchi yetu, na tunajenga kwamba hata sisi leo tunaweza. Kwa tukazana inshallah tuombea.
Tukuyu Spring Water ni maji halisi yenye ladha murua yanayotiririka kutoka kwenye chemchem za safu za Mlima Rungwe. Ni maji yaliyoandaliwa na kuhifadhiwa kwa ubora wa hali ya juu. Yanapatikana kwa ujazo tofauti kwenye vifungashio madhubuti na kusafirishwa kwa watumiaji wote nchini. Kiwanda kipo kijiji cha Kibisi, kata ya Katumba, Tukuyu, pembezoni mwa safu za Mlima Rungwe, wilayani Rungwe, mkoani Mbeya. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa nambari 0685 515 332, kwa barua pepe info@tukuyusprings.co.tz au kwa tovuti www.tukuyusprings.co.tz na kwa sanduku la posta 430 Tukuyu Rungwe Mbeya. Tukuyu Springs Water ni tulizo halisi la kiu yako.
Maji safi ya kunywa.